Lakini katika juhudi za kutangaza utalii, kama kuna kipindi tumefanya vizuri ni kipindi hiki cha siku 365. Niliongelea Royal Tour, hiyo ni juhudi ya kutangaza utalii. Lakini tumetoa bajeti nzuri sana kwa TTB safari hii. Bajeti ile imetolewa kwa baraka za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ametuelekeza tushiriki makongamano na matamasha mbalimbali ikiwemo marathon. Juzi tu ndugu zangu wa TTB walikuwa Tabora. Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwa kwenye Kili Marathon. Mwaka jana mmehudhuria matamasha ikiwemo ile la Maji Maji Selebuka. Mwenyewe alikwenda Moshi kwenye tamasha la utamaduni. Hizi zote ni juhudi za kutangaza utalii ambazo zimepata mwamko mkubwa sana ndani ya siku 365 za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hatujaishia hapo tu. Tumefungamanisha michezo na utalii. Kupitia marathon utalii umetangazwa. Kupitia vilabu vya soka vya ndani ya nchi utalii umetangazwa. Mnakumbuka tuliingia makubaliano na Yanga kwenye mashindano ya Champions League, wavae jezi imeandikwa Visit Kilimanjaro and Zanzibar. Na mimi mwenyewe nilivaa jezi ile. Hapo ni utamaduni, ni utalii na michezo vinakuja pamoja. Sasa hivi mmeona timu ya Simba Sports Club ambayo inawakilisha nchi katika mambo mbalimbali katika mashindano ya kimataifa inavaa Visit Tanzania. Hizo ni juhudi za kutangaza utalii ambazo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuelekeza na sisi tunazifanya. Lakini ya Simba na Visit Tanzania, moja kati ya watu ambao wanajua sana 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 marketing ni Coca-Cola. Nadhani mtakubaliana na mimi. Wanajua sana marketing wale watu. Tukiulizana hapa sisi, kuna mtu hajui Coca-Cola? Kila mtu anayejua. Dunia nzima wanaijua Coca-Cola. Lakini je, wameacha kutangaza? Hawajaacha na hawataacha. Katika soka la Afrika, Simba ni brandi katika soka la Afrika. Kwenye ligi yetu ya ndani hapa tunaweza tukabishana. Lakini unapokuja kwenye Afrika, zitaje timu 10 Afrika au 12 Afrika au 20 Afrika, Simba haiwezi kukosa pale. Sasa ndio maana tuliipa ile Visit Tanzania. Lakini hatukuwanyima Yanga pia, tuliwapa Visit Kilimanjaro and Zanzibar. Lakini wameenda mechi moja, wamepigwa nyumbani na ugenini. Ni ukweli. Sisi tulitamani, mimi binafsi na wizara nzima, tulitamani Yanga iendelee ili ile tangazo la Visit Kilimanjaro and Zanzibar lionekane zaidi. Timu inavyoendelea ndivyo tangazo linavyo. Lakini kwa bahati mbaya Yanga walitolewa asubuhi. It's a fact. Sasa ina impact gani kwa Simba? Mechi moja ya Simba, fuatilia. Simba ndio inaongozwa kwa washabiki kuingia uwanjani kwa mjibu wa takwimu za CAF. Yaani katika hizi timu zote zinazocheza mashindano ya Afrika, Simba ndio anaongoza kuleta washabiki uwanjani. Lakini zile mechi zote zinaonyeshwa live duniani. Na mechi hizi za Afrika hizi, mechi moja inaangaliwa zaidi ya watu milioni 500. Mechi moja. Simba amecheza mechi ngapi? Nenda kwenye ile raundi ya kwanza, sawa, wakati anacheza Champions League, anacheza mechi 4 pale. 500 mara 4 ni bilioni 2. Hapa sasa kwenye group stage anacheza mechi 6. 500 Mara sita ni bilioni 3. Ukijumlisha na zile mbili, bilioni 5. Watu bilioni 5 wameiona Visit Tanzania. Tunaomba angalau 1% ya hao waje sasa. Na impact, usidharau impact, huwezi kuiona direct. Lakini kwanza tuna brand nchi. Tuna brand nchi. Unaposema Manchester United unaongelea Uingereza. Liverpool unaongelea Uingereza. Una brand nchi kupitia vilabu. Ukisema Madrid unaongelea Spain. Simba ina brandi Tanzania kama nchi. Mtu anajiuliza sema Visit Tanzania kuna nini huko? Akigoogle anaona Kilimanjaro, anaona Serengeti, anaona Zanzibar, anaona Tarangire, and that's what we want. Impact yake, idadi ya watalii inaongezeka. Takwimu si tumezisema hapa. Wafika wanaongezeka hivi hivi tu kama vile maana imeshuka toka mbinguni. Juhudi ndo hizi. Takwimu zote zinakuwa positive, positive, positive. Ni vigumu kusema njia hii imetuletea wangapi, lakini ndio maana tunatumia njia hizi zote ili idadi iweze kuongezeka. Hatujaishia hapo tu. Tumehudhuria matamasha na mikutano mbalimbali duniani ndani ya siku hizi 361. Matamasha mengi makubwa, mikutano mengi makubwa na matukio mengi ya utalii duniani tumehudhuria ndani ya siku hizi 361, 65. Mwezi Januari tulikuwa Marekani kwenye shughuli ya utalii wa uwindaji. Mwezi Februari watu walikuwa Spain kwenye mkutano wa Futuri kutangaza utalii wa Tanzania. Juzi tulikuwa Dubai kwenye Dubai Expo, na 80% ya banda la Tanzania lilikuwa limepambwa na matangazo ya utalii. Tuliweza kuonyesha Ngorongoro live pale tukiwa Dubai. Kwa mara ya kwanza ule mnara mrefu wa Dubai unaitwa Alifa Burj au Alifa Tower ulipambwa bendera ya Tanzania. Hizo zote ni juhudi ambazo tumezifanya kupitia Dubai Expo. Lakini baada ya hapo alinielekeza niende Uholanzi, Spain, Saudi Arabia na nirudi Dubai kuangalia fursa za utangazaji wa utalii. Ajax tumeanza na maongezi nao kule Uholanzi, timu ya Ajax, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Pia tumeongea na vilabu vya soka vya Atletico Madrid, Real Valladolid, Getafe na Ibiza ili kutumia timu hizo kutangaza utalii wa Tanzania. Lakini pia tulizindua golf tourism hapa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tumefanya maongezi pia na wenzetu wa gofu waliopo Uholanzi na Spain. Na hii tumejifunza, wenzetu wa Kenya wanafanya golf tourism. Lakini nchi kama Spain wana watalii milioni 5, watalii wa golf peke yake ni milioni 5. Na kipindi cha baridi kule Ulaya wanapenda kuja huku Afrika kucheza golf. Kwa hiyo tunafungamanisha hapo pia utalii na michezo, lakini tunatumia fursa hizo kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza kuhakikisha kwamba tunatangaza zaidi. Na ndio maana umeona takwimu zinazidi kuongezeka.